Tumepoteza tumaini. Oh, kweli pasipo wewe hatutaweza Mungu. Tegemeo mtetezi wetu ni wewe, usikiaye maombi. Mungu tunakuamini. Oh, wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na jambo, usiyeshindwa na jambo, usikiaye maombi, yetu Bwana, tunakuamini tu. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu wetu, usiyeshindwa na jambo, usiyeshindwa na jambo, usikiaye maombi yetu, tunakuamini tu. Taifa limepoteza macho, watu wanaenda kwa kupapasana. Uovu, usaliti umekithiri, amani imetoweka. Oh Mungu, migogoro ya wanasiasa, viongozi hawapatani. Sasa tunakwenda wapi? Tunakulia wewe. Na, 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 na. Yeah. Umesema ombeni lolote nami nitafanya. Wewe ni Mungu, hakuna jambo gumu mbele zako. Tunakuamini wewe, umebeba majibu. Uliyebeba majibu ya maombi yetu, ni wewe.
Haleluya. Ongeza makofi.
Kwa sababu gani? Waliamini akina Ibrahimu, waliamini wale mitume, yale yaliyoaminiwa, waliamini kuja kwa Yesu, waliamini kuja kwa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alishakuja na Roho Mtakatifu alishakuja. Sisi tunaogelea na kutembea katikati ya vitu ambavyo tayari vilishatabiriwa na vilishasemwa. Ndio maana ni kuhubiri kwa uhakika, maana tunahubiri vitu ambavyo vipo. Na Yesu akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Si kazi yangu Kujiuliza watapona au hawatapona. Alisema mtaweka. Aliyesema mtaweka ndiye aliyesema mbingu iwepo na ikawepo, na jua linatoka huko na kwenda huko, halijawahi kudondoka. Ndiye aliyesema mtaweka.
Najua neno moja tu, muujiza kutendeka na mtu ataponywa. Ndicho ninachojua, sijui kitu kingine.
Kwa sababu aliyesema mbingu iwepo ikawepo ndiye aliyesema mtaweka. Kuna mhubiri mmoja kutoka hapa Mbeya akaenda Dar es Salaam. Alipokwenda Dar es Salaam akafungua kanisa. Eneo lile alilofungua kanisa, kukawepo na tajiri mmoja msomi, halafu ni tajiri, lakini anamtesa mke wake. Nimemsahau na jina, ningemtaja mtamkumbuka, maana anatoka hapa Mbeya huyo jamaa. Sasa yule mke wake alishabomolewa meno, lishamfanya kama ngoma, halafu likitaka kunya, kuna hotpot ambayo linakunya hilo lijamaa. Halafu akitoka tu anapiga hodi, mlinzi anafungua geti, yule mama inabidi akimbie. Anapotoka kwenye gari, yule mama akinge mgongo, halafu alibebe mgongoni. Akishalibeba mgongoni, akilifikisha ndani, makofi kwanza, haya meno yote yaliondoka, ndo wakanunua yale ya dhahabu wakaweka huyo mama. Sasa mwisho wake mapigo yamezidi, akaona kwamba sasa niende. Aliposikia yule mchungaji anayetoka hapa Mbeya anahubiri hubiri, ndo sasa akamwendea, akamweleza matatizo, akamwambia piga magoti nikuombee. Alipomwombea ndo mapigo yakazidi siku hiyo. Sasa aliporudi, sasa ni uliponiombea ndo mapigo yalizidi, ndo mapigo yalizidi. Piga magoti. Sasa kile nitakachokiomba kikitokea utakubali matokeo? Ni kwa sababu nimemsahau jina tu, huko mtamfahamu. Yule mchungaji, yeye ni mchungaji aliyeokoka, hatumii hivyo vya mwemwe wanavyotumia hao waliofilisika kiroho. Unajua Mungu anatenda. Kwanza mimi nashangaa watu mpaka kutumia uchawi, mapepo. Yaani nguvu ya Mungu inajitosheleza kufanya mambo na yatokee. Inajitosheleza yenyewe. Akasema piga magoti. Mungu, naomba katika jina, naweka mapanga kwenye kichwa cha huyu mama. Naweka mapanga kwenye mikono ya huyu mama. Naweka mapanga kwenye miguu ya huyu mama. Naweka mapanga kwenye mgongo wa huyu mama. Naweka mapanga kwenye mdomo wa huyu mama. Mwili wake wote nauwekea mapanga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo haya ni wa mwezi mmoja. Halafu huu ni wa wiki mbili. Halafu huu ni wa mwaka mzima. Halafu huu nao ni wa kukatiza haraka. Huu hauruhusiwi hata kuonja huu. Wanakueleza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu wokovu. Tumshukuru Mungu wokovu. Baada ya wokovu kuwa umeshamiri, wale wamiliki uchawi wengi wengi wakawa wanakufa. Ijapo mpaka leo upo, huwezi kwenda umeachama. Kuna vijiji vingine nilikuwa nikiwaeleza viongozi wenzangu wa jimbo, tugawane, wengine waende huko. Wanasema utakwenda wewe, utakwenda wewe pastor, askofu, mimi huko halafu nina dharura huko sitakwenda. Ni hatari. Halafu kumetokea mabadiliko, wanatumia uchawi wa nyongo ya mamba ndio wanaotumia. Halafu sasa wanapofungua soda anauchota na kidole hiki cha mwisho. Kisha uchota ule unga wa mamba, ile nyongo ya mamba kisha chota, inakuwemo kwenye kucha wa kidole cha mwisho. Anapokufungulia soda ndo anagusisha kwenye mdomo wa chupa. Sasa ukiwaeleza twende huko, anasema unajua, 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 unajua nyingi haendi kwa sababu kama hiyo. Lakini kumbe kinachotakiwa ni nguvu. Na Kumbuka siku moja nimeshakunywa sumu karibu mara 5. Kuna sumu moja niliinywa, nikatoka na kwenda kuharisha, nikarudi tena kuharisha. Niliporudi ndani nikaanguka mweleka mpaka nikajiharishia. Nikikumbuka, ndio maana sina urafiki na mchawi, sina. Na kama upo wewe ni mchawi, ujue miongoni mwa maadui ni Kinyamgala kabisa kabisa. Hawana huruma wachawi, mpaka nikajinyea, mchungaji mzima nikajinyea. Hawana huruma. Ndio maana nikiwa na hubiri, tunaona kama hivi nimetangaza, wajaribu uone, waje kuanga uone. Nilikuwa nahubiri kijiji kimoja kinaitwa Mavota. Nilipohubiri pale, Mungu alishuka, alifanya miujiza mingi. Nikatoka hapo nikaenda kijiji cha Nyanzige, nikahubiri. Mkutano ulianza Jumatatu, Jumanne. Jumanne nikatangaza kesho maombezi. Nilipotangaza maombezi, Jumatano wakaja, nikahubiri nusu saa tu ili nipate muda mrefu wa kuombea wagonjwa, na nikahubiri nusu saa, na maombezi nayo nikaombea saa moja. Katika wale wagonjwa waliokuja kuombewa alikuwepo bi mdogo, na huyo bi mdogo alirogwa na bi mkubwa. Aliporogwa na bi mkubwa akawa kiziwi, ili wasio wanazungumza wakaelewana. Alipokuwa kiziwi, samahani, muda kama umekwenda naweza nikakatiza mradi kesho ipo, hamna kesi. Alipomloga muda kama umeisha nakatiza tu hapo, tunaendelea kesho. Alipomloga uziwi ule, wakati naombea, Mungu akamfungua yule bi mdogo. Halafu nikakumbuka, ndo nikaomba hawa wote walioombewa leo, naomba Mungu uwabariki na uwalinde. Aliyekuwa akichezewa na wachawi asichezewe tena. Naomba sumaku Roho Mtakatifu ikatembee juu yao, na ishara iwe hii: atakayekamatwa na sumaku yako anye mavi, ajilambe, ayale. Mungu aliongeza double. Yule bi mdogo wakati amekwenda pale nyumbani saa 12:40 ndo alifika nyumbani kwake. Alikuta bi mkubwa ndo amechuchumaa pale, amevua nguo zote, amejilamba mavi, halafu ameshushia na mkojo, halafu akanywa. Kesho yake anashuhudia, akawa ameongeza viwango vya uhakika. Maana kuna mambo mawili, kuna imani na kuna uhakika. Na hapa kwenye semina hii sitahubiri kwa imani, nitahubiri kwa uhakika. Kwa sababu gani? Imani ni tunaogelea na kutembea katikati ya vitu ambavyo tayari vilishatabiriwa na vilishasemwa. Ndio maana ni kuhubiri kwa uhakika, maana tunahubiri vitu ambavyo vipo. Na Yesu akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Si kazi yangu kujiuliza watapona au hawatapona. Alisema mtaweka. Aliyesema mtaweka ndiye aliyesema mbingu iwepo na ikawepo, na jua linatoka huko na kwenda huko, halijawahi kudondoka. Ndiye aliyesema mtaweka.
Najua neno moja tu, muujiza kutendeka na mtu ataponywa. Ndicho ninachojua, sijui kitu kingine.
Kwa sababu aliyesema mbingu iwepo ikawepo ndiye aliyesema mtaweka. Kuna mhubiri mmoja kutoka hapa Mbeya akaenda Dar es Salaam. Alipokwenda Dar es Salaam akafungua kanisa. Eneo lile alilofungua kanisa, kukawepo na tajiri mmoja.